Ladies and gentlemen, popote ulipo, ninakusalimu ujambo. Karibu ili niweze kukufahamisha yale ambayo yametendeka. Bunge la Kitaifa limeweza kumwondoa naibu rais Rigathi Gachagua mamlakani. As we speak sasa hivi, Rigathi Gachagua stands to be impeached. Wabunge 281, 281 waliweza kupiga kura ya yes kumwondoa Rigathi Gachagua mamlakani. Wabunge 44 wakakuja kumpigia Rigathi Gachagua kura kusema kwamba asiondolewe mamlakani. Ndindi Nyoro hakukuwa bungeni kuweza kupiga kura, kwa hivyo kura yake haikuhesabiwa. Mheshimiwa Babu Owino hakukuwa bungeni vile vile. So under the 2010 Constitution, Rigathi Gachagua becomes the first deputy president to be impeached by the National Parliament. Kwa sababu tangia tulipoanza kutumia katiba ya mwaka 2010 ni William Ruto peke yake ndiye amekuwa deputy president kwa miaka 10. Alafu Rigathi Gachagua akashikilia kuanzia mwaka 2022. Lakini hapa katikati, kipindi ambapo William Ruto alikuwa deputy president, wabunge walijaribu kumuondoa William Ruto mamlakani but wakashindwa because William Ruto alikuwa amenunua wabunge, hawakuweza kumuondoa. Lakini bunge la kitaifa sasa limeweza kujaribu na kugundua kwamba liko na mamlaka kuweza kumtingiza na kumuondoa mamlakani kiongozi nambari 2 katika taifa letu la Kenya. Sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, macho yote yanaelekezwa katika bunge la Senate, mahala ambapo kipindi chochote kuanzia kesho, kuanzia siku ya Jumatano tarehe 9 mwaka 2024 mwezi wa 10, Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi anatazamiwa kuweza kupokea barua ya ujumbe kutoka kwa bunge la kitaifa kwamba Rigathi Gachagua amekwisha ondolewa mamlakani. Sasa unajua, wacha nikwambie, Rigathi Gachagua sasa hivi macho yake yote anapaswa kuweza kuyaelekeza kwenye bunge la Seneti. Unanielewa penzi watazamaji? Kwa sababu wale sasa ndio mawakili, wale ndio judges. Wachana na hawa wa bunge la kitaifa ambao walikuwa wanatoa ushahidi, yani walikuwa wanamtuhumu Rigathi Gachagua bila kutoa ushahidi hata moja. Wacha niweze kukuuliza hivi, kama ulikuwa unafuatilia vikao vya bunge kama mimi kuanzia asubuhi, nimeketi kwenye hichi kiti changu nikiangalia tu tangia asubuhi mwendo wa saa 2 mpaka saa 3:40 usiku. Je, kama kuna mahali ambapo waliweza kuonyesha ushahidi, niambie. Wabunge waliweza kuleta ushahidi kweli? Ushahidi ambao wanasema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kupora pesa, hatukuweza kuona ushahidi. So bunge la seneti ndio watakaoamua. Niliweza kuona marafiki wengine, mawakili wengine wakimpea ushauri Rigathi Gachagua kwamba sasa hivi mahala ambapo unapaswa kuweza kufocus ni Senate, waachane na wabunge. Wabunge huenda wakawa kwamba waliweza kununuliwa. Senate watakuwa naenda, si unaona Gachagua yuko na anatuhumiwa kwa makosa 11. Senate watakuwa wanapitia kosa baada la lingine, kosa moja baada ya lingine. Unanielewa? Waweza kuangalia ushahidi wa serikali, waangalie ushahidi wa Rigathi Gachagua. Kutoka hapo wao wenyewe watakuwa majaji.
jinsi ambavyo watakavyopiga kura. Na nielewe wapenzi watazamaji. So kwa hivyo sasa hivi Rigathi Gachagua ameweza kuondolewa mamlakani na bunge la kitaifa, lakini ameweza kubakisha risasi mbili aondoke mamlakani. Risasi ngapi? Mbili. Risasi ya kwanza ambayo ameweza kubakisha ni bunge la seneti, mahala ambapo wataenda kuchunguza, je, haya mali ambayo bunge la kitaifa wanasema kwamba Rigathi ameweza kupata mali ya shilingi bilioni 5.2 kwa kipindi cha miaka miwili, je, ni ukweli? Waangalie shtaka lingine kwamba je, Rigathi Gachagua ameweza kutumia nguvu zake za kiafisi vibaya? Ameweza kuwaintimidate wabunge? Ameweza kuwatishia wabunge? Je, waweza kuangalia endapo Rigathi Gachagua aliweza kunyang'anya mjane wa ndugu yake Nderitu Gachagua mali, jinsi ambavyo niliweza kusikia Kimani Ichung'wah akisema kwamba Rigathi Gachagua aliweza kunyang'anya mjane wa Nderitu Gachagua mali. Sasa mpaka mambo ya kifamilia yaliletwa ndani ya bunge. Unajua, nilisikia wabunge wakisema kwamba naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kutusi women rep wa Baringo Jematia kwamba yeye ni kahaba. Sitaki niweze kutumia jina fulani, lakini kahaba ni jina ambalo linakubalika. Watu wakasubiria, hata wabunge wakasubiria endapo kuna ushahidi ambao utaletwa kuweza kuonyesha Gachagua akimuita women rep wa kaunti ya Baringo Jematia kwamba yeye ni kahaba. Hatukuona. So katika bunge la seneti, bunge lile la seneti watasubiria bunge la kitaifa liweza kuleta ushahidi endapo Gachagua aliweza kumtusi mwakilishi wa kina mama wa kaunti ya Baringo kwamba yeye ni kahaba. Endapo bunge la kitaifa halitaweza kuleta ushahidi, watapitisha cross. Lakini inaonekana kwamba William Ruto yuko na mkono ndani ya kuondolewa kwa Rigathi Gachagua mamlakani, kwa sababu wabunge 281, unataka kuniambia kwamba mpaka wabunge wa Mlima Kenya wameweza kukataa Rigathi Gachagua? So hizi kura ambazo wameweza kupiga kumuondoa Gachagua mamlakani, wabunge wa bunge la kitaifa, na ule mswada ambao waliweza kupitisha wa finance bill will be the determinant of 2027 endapo wao watashinda viti vyovyote vile ambao watakwenda kuuliza. Hapo kuna yule ambaye ataenda kuuliza ugavana, useneta, ubunge. Hapo ndipo wataweza kuangaliliwa endapo wataweza kurejeshwa bungeni. Hichi kitendo cha kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kiliweza kuonekana wazi kuanzia mwendo wa saa 2 tarehe 7 tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2024, kipindi ambapo niliona Oscar Sudi anatembea kwa madaha. Unajua kuna walking style ya maringo ya pesa inaonekana. Watu kama sisi wenye hatuna pesa sasa anashangaa tutatembeaje. Kuna walking style ambayo Oscar Sudi anakuwa nayo. Watu wakasema kwamba Gachagua ameenda. Kidogo kidogo tukaona Oscar Sudi akasema kwamba we are left with 10 hours, 2 hours Gachagua to be impeached, and finally ametolewa. Kumaanisha ni kitu ambacho kiliweza kuunganishwa kitambo kikamalizwa. Hatujui endapo William Ruto tena ameweza kuhusika katika bunge la kitaifa, yaani bunge la seneti, waweze kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani. But we do believe that bunge la seneti ni watu ambao wamesoma, wako sawa, hawana mambo na political issues. Wataangalia makosa baada ya makosa mengine, waweza kuona kwamba iwapo yale makosa yako na ushahidi. Na nielewa wapenzi watazamaji. But as we speak, Rigathi Gachagua is the former deputy president kulingana na bunge la kitaifa.
Lakini ladies and gentlemen, tuweze kuulizana tu maswali hivi kama watu wazima. Unajua kuna wale ambao naonanga kwenye kitengo cha commenting section wananitusi eti mimi ni mtoto ama father by the way. Mimi ni mtu mkubwa, I'm reasoning like a grown up. Wacha tuweze kufikiria hivi kama watu wakubwa. Rigathi Gachagua ndio maybe bunge la seneti litaweza kumuokoa ama mahakama itaweza kumuokoa. Do you think kuelewana kwa Rigathi Gachagua na William Ruto kutaenda kurudiana? Do you think kwa hii miaka miwili ambayo imeweza kusalia tuweze kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027, Rigathi Gachagua atapata muda wa kufanya kazi kama deputy president endapo bunge la kitaifa litaweza kumuokoa? Yaani bunge la seneti litaweza kumuokoa ama mahakama iweze kumuokoa? Eh? Kama sasa hivi ndio waliweza kumuondoa kwenye WhatsApp group, do you think wataweza kumpea muda kweli aweze kufanya kazi? Do you think Rigathi Gachagua will survive the impeachment through Senate or court? Samanasi na rejea mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. As we speak, Rigathi Gachagua is the former deputy president as per the National Assembly.